So yes, ladies and gentlemen, kuna cases nyingi sana ambazo zinaendelea at the moment as we are talking saa hii, na hii inahusiana sana na wale watu ambao wanafanya kazi Uarabuni, and those people who are working in Gulf country, especially wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, na sio wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba peke yake ati tu sideline. No, ni wale wanafanya kazi ndani ya nyumba na wengine wale ambao wanafanya kazi pia nje. So guys, hii kitu imeendelea kwa muda mrefu kwa sasa tunavyoongelelea, watu sasa wanajinyonga. Let me put this mic, acha niweke microphone vizuri ndio tuelewane hapa Kiswahili. Sasa hii watu wanajinyonga tunavyoongea, kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanajirusha kwa magorofa, kuna watu wanajiua kwa kunywa sumu, kuna watu sasa tunavyoongea wamepata ile depression ya hali ya juu, na ukiangalia hii depression ambayo anaipata, unaweza ukafikiria labda sometimes I mean, yani unaweza fikiria kwamba ni wale watu kule kazini unafanyia, lakini utashangaa, utashtuka ya kwamba the family members, wale watu wa familia yake, either ni msichana au mwanaume, wale watu wa familia yake ambao wameacha nyumbani ndio wanamfanyia hivi vituko, visanga ambavyo vieleweki. In a way that huyu msichana maskini labda afanya kazi either Saudi Arabia ama Qatar ama nchi yote ile, asipotuma pesa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yale maneno yatakayowekelewa, my friend. Just the other day nilikuwa nimepata historia ambayo imenifanya ndio nije hapa niongelelee hii kitu. Ni kwamba kuna msichana fulani bana ambaye toka safiri sana miezi 6 kutoka kwao, na huyu msichana bana kila mwisho wa mwezi amezoea anafuga family, na msichana imagine hana hata mtoto nyumbani, lakini kwa sababu ana wazazi wake nyumbani na yawaheshimu, na wale wazazi wake yajua kabisa wazazi wake hawana kazi, na yeye peke yake ndo amemtegemea, yani yeye ndo mtoto peke yake ametegemewa nyumbani. Msichana amejitahidi kwa kila njia, kila mwisho wa mwezi atume pesa nyumbani ili ziweze kutumika na wazazi wake, yani ili wazazi wake at least wafaidike na kile kitu ambacho mtoto wao yafanya kazi nje ya nchi. So walikuwa wakimshukuru kila time akituma pesa, but only one month msichana kutuma pesa, mwezi mmoja msichana hakuweza kutuma pesa, hakuwa na ile capability ya kutuma pesa nyumbani, na si kwa ati alikuwa hataki kutumia pesa. Pesa alipewa na mwajiri wake asema, lakini sasa ile time ya yeye kutoka kwenda zake kwenye bank kutuma ile pesa, kwa sababu alipewa pesa na waajiri wake walisafiri, na pale ndani ya nyumba ni yeye na dereva peke yake, na aliamua asitoke ndani ya nyumba, na dereva ni Mhindi, na Mhindi hamruhusu kutoka, amemshikilia ngangari. Na Mhindi asema it's either akubali kulala na yeye kimapenzi, ndo akimbembeleza akimwambia tutoke naye atatoka naye, lakini kama si hivyo hawezi kubali. So msichana ameamua akasema yeye basi kama ni hivyo ataketi kwa nyumba, hatakubali kutoka. Anasema atasubiria bosi wake waje, akishakuja atawaambia ile kitu Mhindi anafanya ile ujinga kumthreaten ya kwamba lazima alale na yeye, ndo kama ni kumtoa kumpeleka kwenye bank ampeleke ili aweze kutuma pesa. Sasa at least eleweki, they don't understand this lady, na hao ni wazazi wa huyu msichana. You can imagine wanampressure, wanampiga mapressure kila wakati in a way that msichana mpaka anakuambia, mazee, mimi mpaka najiuliza ni nini nimekosa wazazi wangu, wakati kila mwisho wa mwezi nawatumia pesa. Only huu mwezi mmoja peke yake nimeshindwa kuwatumia pesa, na si kupenda kwangu KG, si kupenda kwangu, ni ile situation imenishinda, nimelazimika mimi sasa nikabe nitulie na pesa zangu. Sasa niko na pesa zangu hapa Qatar Riyal, but hazinisaidia. So you can imagine, yani ni kitu ambacho kiko sana kwenye families. Just the other day tuliona mtu mwingine kutoka Saudi Arabia amejinyonga. People were like, huyu msichana anapitia mambo mengi ndani ya family, anapitia visanga vingi kule. Of course wako wale watu ambao wanapitia visanga vingi ndani ya family ambao wanakuwa pressurized na wale watu tuseme wale watu wa waajiri wao, yani wale mama ambao walioandika kazi wana pressure, wanapiga pressure nyingine kali sana. So tuna understand ile pressure ambayo wanapigwa, but the other thing ni kwamba pia wengine wazazi wenyewe pia, yani wale wazazi wa ule muhusika pia wanapiga pressure nyingine ambayo ukiangalia hiyo pressure ni pressure ya kijinga, ni pressure ambayo kabisa inafaa kuwa stabilized. Yani ni kitu cha kawaida kabisa. Na huyo mtu alipokuwa yuko nyumbani, either yuko Tanzania ama yuko Kenya, kama yuko ile time yuko nyumbani, hiyo pressure alikuwa haipati. Kwa sababu gani? Inajulikana haina kazi. Sasa ukiangalia sana sana hawa ambao hawana family ama hawa ambao wamezalia nyumbani, unapata mtu amezalia nyumbani, watoto wake wako nyumbani, watoto wake wanalelewa na mama yao na nyanya yake, nyanya zao yani I mean, of which ni mama ya huyu msichana. Wallahi hao watu wanapigwa pressure ingine kali sana, sio wote, lakini most of them wanapigwa pressure ingine ajabu sana. Inaweza mpaka pesa yake mtu anashindwa mpaka kusave pesa yake, anashindwa kusave pesa, anashuka Kenya hivi, anashuka na pesa ya miezi 2 ama pesa ya mwezi mmoja. Unafikiria sasa mtu kama huyu lini atasurvive Kenya? Isipokuwa ni ataenda arudi tena Uarabuni. Hatusemi kwenda kurudi Uarabuni ni mbaya, lakini kama pale mahali ambapo unapata mateso inabidi urudi pale pale kwa sababu ya kwamba hauna namna. Unafikiriaje hiyo? Nitafikiri I just think it's good thing mtu akienda zake Kenya, kama sio unapata mateso kwa ile nyumba ambayo uko unafanya kazi ndani ya nyumba, yes, na unapata mateso pale. Nafikiri ni vizuri kama mtu akishatoka akisharudi nyumbani, akishapata ile mokoto ile nyumba ambayo yateseka, akirudi zake nyumbani, Basi ataweza kuweka maokoto ambayo yatamsaidia apate kazi nje, at least yale mateso apuke, kwa sababu tunasema kwamba once ukishaonja pesa ya Gulf, my friend, kuiacha ni ngumu, not unless umejistabilize vizuri sana, tofauti of which si rahisi pia, my friend, si rahisi. I'm talking this with experience, si rahisi. Ni watu mnafaa muelewe watu ambao wako nje huku. There are people ambao wanaishi mbali na watu wao, yaani watu ambao wanaishi mbali na watu wao. Kuna watu ambao kuna families, labda mtu anaishi mbali na mke wake, anaishi mbali na mume wake, anaishi mbali na wazazi wake, anaishi mbali na watoto wake. So kichwa kinafikiria mambo mengi sana. Hii kichwa kinafikiria mambo mengi mpaka mtu anaanza kumuona, unaweza ona mtu amekasirika tu, ameamlala, ameamka amekasirika, utajua ile kukasirika kwake uelewe ni nini, lakini kwa kichwa yake kile vitu anafikiria, my friend, waweza muongelesha kitu akakuzaba ubao na hujui amekuwa na hujui sababu ni gani, alafu mwenyewe akaja akajutia baadaye. Ni ile pressure ambayo uko nayo, ile pressure ambayo uko nayo. So sometimes tunaomba wale watu ambao wamezunguka, yani ile environment ambayo imezunguka huyu mtu ambaye aishi mbali na nchi yake. Huku si kama uzunguni, ni weather tu, nikiamua kwenda nyumbani anytime unaweza amua tu, ah, acha leo nipande ndege niende nyumbani, ah, acha after 2 3 4 months nipande ndege niende zangu nyumbani. I was shocked that my brother anaenda zake nyumbani kama ni Nairobi na Mombasa because yeye anafanya kazi uzunguni, kwake yeye ni rahisi kwenda nyumbani na kurudi. But bro, uko juu bro. Like sa mtu ambaye anafanya kazi Uarabuni kama hivi, you go with contract. Sasa ile contract yako ni lazima uifuatilie, upende ukatae. Hata kama ni freelancer itabidi utulie mpaka ile visa yako, unajua kabisa hii visa yangu nikienda nyumbani yani unaenda na sheria, upende ukatae. Na si kupenda kwetu, ni vile tumekuja tumetafuta, tunatafuta, na pesa siku zote haitoshi mtu, sinaambiwa na mtu. Hakuna venye mtu atafanya kazi akwambie sasa nimefanya kazi nimekaa mokoto ya kutosha, acha niende zangu Kenya, mimi stori za Qatar, stori za Saudia, stori za Uarabuni nimeacha. Sidhani kama itafika hiyo time, isipokuwa ni mtu labda atafika time aseme ya kwamba zile pesa nilizopata nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, acha niende nikatafute maisha, ama nikajitafute maisha, lakini hautasema kwamba nimetosheka, sihitaji zaidi ya hii. Sidhani mpaka kina Raila pia Uhuru au kina Ruto wasingehangaika kutafuta uongozi, kwa sababu those are people with a lot of money in their bank account. Lakini kila wakati, kila uchao utapata ni watu wanatafuta madeals, ni watu wanatafuta uongozi. Na kutafuta uongozi ni nini? Ni fame na pesa, hakuna kitu chengine tena. So guys, it is what it is guys. I think it's a good moment time sahii tuanze kuangalia jinsi gani tuna treat hawa watu ama hawa wenzetu ambao wanafanya kazi nje, either anafanya kazi kwa kampuni yuko nje ama anafanya kazi ndani ya nyumba, domestic work. Kuna vitu lazima tuwaheshimu kwa sababu wanapitia vitu vingi sana. Sasa vile vitu ambavyo wanapitia kule ni sisi tuwa encourage, ama ni wale ambao wako kule nyumbani ambao wanawazunguka hawa watu wa encourage, kuambia vumilia, utamaliza vizuri, asipokutumia pesa raundi hii muelewe, usimpeleke mbio ukaanza kumwambia sijui wewe wahonga na pesa, pesa wazifanya nini. Muunderstand akikwambia mimi sijalipwa mwezi huu, muunderstand. Kwa sababu mtu akikwambia hajalipwa mwezi huu, ukimpiga pressure, unataka fanye nini? Aache kazi ama fanye nini? Ajiue ama fanye nini? Apige mtoto wa bosi, alafu itakuwaje baadaye? Yeye ndio yuko nje, yeye hayuko nyumbani. Nafikiri sasa hii ni wakati mzuri we learn a lesson. Tushaona vituko vingi, tushaona mambo mengi sana ambayo yanatokana na kuwa pressurized na wazazi ama kuwa pressurized na watu ambao wamezunguka hizi family. So it is what it is guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.